Nitaongea vitu vichache kuhusu kijana mwenye uthubutu. Kijana mwenye uthubutu. Kwanza kabisa tukianza na hii theme, nilikuwa naitafakari hii theme, kijana mwenye uthubutu. Nimependa sana hii theme jinsi ilivyo. Nikawa natafakari, unajua kwa mfano ungesema mtoto mwenye uthubutu, hiyo ingeleta maswali mengi sana. Mtoto kwanza hajakuwa bado, akili haijakomaa, kwa hiyo hata uthubutu wake tunaweza tukawa na mashaka nao, labda kuna vitu havielewi bado. Tungesema mzee mwenye uthubutu, mzee bado unaona picha gani unapata kichwani hapo? Ukisema mzee mwenye uthubutu, bado inaleta shida fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu kijana ndio unatakiwa wewe una uthubutu. Hallelujah. Specifically tena shujaa, wewe ni zaidi. Kwa sababu kijana ndio mwenye nguvu, sawa, za mwilini. Na kuna connection kati ya nguvu ya mwilini na nguvu za rohoni. Watu wengine huwa hawajui hiyo. Kwa mfano, nikitangaza mkesha, tunakesha mpaka asubuhi. Wewe unategemea wazee watakuwa wengi? Kwa miaka 70 70 hivi 80. Kama akina Auntie Peace, unategemea watakuwa wengi? Kwa nini? Okay, watakuwepo. Hii idadi, naongezea idadi, watakuwa wengi katika idadi. Hawezi kuwa wengi kwa sababu gani? Nguvu, si ndio? Nguvu. Ndio maana Biblia inasema wazee wataota ndoto, wakishazeeka usingizi ndio mwingi zaidi. Kwa hiyo kwenye mkesha unaona watakuwa wachache. Nikisema kufunga, mzee wa miaka 90, Pastor Brighton anaanza akafunga. Daktari mwenyewe atamwambia, bwana wewe kwa umri wako hatukushauri kufunga sasa. Eta mkono sasa. Wewe kwa umri wako sasa hivi hatukushauri kufunga. Unaona? Lakini kijana unaweza ukafunga, unaweza ukakesha. Kwa hiyo ile nguvu ulionayo katika mwili, Mungu sasa anataka kuitumia, anaitegemea ufanye mambo ina connection na mambo ya roho. Unaweza ukafunga kirahisi, unaweza ukaomba kirahisi. Ikitokea safari ghafla tunaenda kuhubiri injili sasa hivi Kigoma, tunapanda gari inatoka hapa saa 12 Kigoma kwa inafika sijui saa 9 usiku sijui. Unaona? Wewe kijana tunakutegemea, una nguvu, unaweza hiyo. Kwa hiyo kijana mwenye uthubutu imekaa vizuri sana. Kwa nini natafakari mtoto mwenye uthubutu ikawa inaletea picha nzuri. Mzee mwenye uthubutu ikawa inaletea picha nzuri. Nilivyoona kijana mwenye uthubutu, mimi mwenyewe nimefurahi kwanza. Hallelujah. Amen. Kwa uthubutu. Kwa uthubutu ni kuchukua hatua. Nilikuwa naangalia kwenye kamusi waitafsiri kwa kifupi kweli, waliandika kuwa shujaa wa kutenda jambo. Uthubutu. Kuwa shujaa wa kutenda jambo. Kwa hiyo moja kwa moja uthubutu imeenda kwenye matendo. Ni ile kama hatua ya kwanza hivi unavyoanza kufanya jambo lolote, iwe biashara, iwe huduma, iwe jambo lolote lile. Mwenye uthubutu ni ile hatua ya kwanza pale mwanzoni. Na umesha kusikia msemo japokuwa upo duniani, wanasema mwanzo mgumu. Umewahi kusikia? Kwa nini unafikiri? Kwa sababu mwanzoni ndo kuna uthubutu pale. Yaani mwenye uthubutu ndo anaanza kufanya jambo fulani. Na ndo pale sasa panakuwa pagumu. Kwa sababu uthubutu sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Kwa sababu linakupeleka katika nini? Katika matokeo. Sasa hebu tusome Yakobo 2:14. Hii Yakobo utaisoma mwenyewe yote mbili, inazungumzia sana habari za imani. Ngoja nitaisoma hapa. Yakobo 2:14 inasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu kwenu akawaambia, endeni zenu kwa amani, mkaokote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo huu mstari unabeba hatima yote ya wokovu wako katika Kristo. Kwamba una imani, umefunga, umeomba na nini, lakini kwenye matendo ndio ile imani inafanyaje? Inakamilika. Ndio maana mambo mengi unakuta kwenye maisha yetu mara nyingine yanatokea watakatifu, kwa sababu hapo kwenye matendo kunakuwa na shida. Na kwenye matendo ndo uthubutu ulipo. Sawa? Nikisema matendo naongelea ndo uthubutu.
Kwa unaweza ukawa na wazo zuri, unaweza ukawa una maono, lakini kitu cha kwanza kabisa kitakachopigana na wewe maono yako yasitimie itakuwa ni ile hatua ya kwanza, siku ya kwanza kukifanya hicho kitu. Kwenye mipango hamnaga shida sana. Utatafuta, utafanyaje, utagoogle, ukishamaliza utaandika, ukishamaliza kugoogle utaandika. Kwenda kufanya panakuwa na shida fulani hivi. Na mara nyingine hata usielewe imekwaje. Lakini ndio hiyo vita sasa. Ipo kwenye uthubutu. Kwa sababu ukishakuwa mwishoni pale unaonekana kabisa unaenda kwenye matokeo. Sasa wasiopenda matokeo kwenye maisha yako ni wengi sana. Ikiwemo shetani mwenyewe, adui mwenyewe hapendi wewe ufanikiwe. Kwa hiyo kama kuna sema ataleta vita, atakutia kwenye uthubutu, kwenye hatua ya kwanza, pale kwenye kwanza. Ndio utakuta wanaongea na mtu, wewe kwa nini biashara hujaanza? Hiyo sababu utakazozisikia utasikia mimi sina mtaji. Unaona? Hiyo ni sababu za mtu ambaye hataki kuthubutu. Hana uthubutu ndani yake, sina mtaji. Wewe kwa nini hujaanza? Mimi bwana sijasoma. Mwingine anaenda mbamba, mimi wazazi wangu hawajanisomesha. Mimi wazazi wangu hawajanisomesha. Yaani utapata sababu wewe mwenyewe utashangaa hii sababu zinatokea wapi sababu zote hizi. Kila mtu ana sababu. Yaani okay, sio kila mtu. I mean mtu anakuwa ana sababu nyingi za kwa nini kitu asifanye. Sababu kwa nini afanye hizo hana. Hana hata moja. Hapo mtu hana nini? Hana uthubutu. Na ukizifikiria vizuri sababu zenyewe zote sio halisi. Unajua hofu, hii somo langu nitakaa sana katika hofu kwa sababu hofu ndo adui wa uthubutu. Adui mkubwa na wa kwanza kabisa wa uthubutu ni hofu. Na ni silaha ambayo ipo kwa adui. Na silaha yetu sisi upande wetu katika nuru ya kupigana na silaha ambayo ni hofu katika giza inaitwa ujasiri. Sasa kwa mtu uliokoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Katika kitu ambacho Roho Mtakatifu huwa anafanya kwenye maisha ya mtu ni ujasiri. Akifika tu kuna ujasiri unao kwa sababu una Mungu. Kwa hiyo mtakatifu hautakii kuwa na hofu. Na hofu ni kitu ambacho mara nyingi, yani si niekeje, si kama utanielewa, ni kitu ambacho kama vile sio halisi. Hofu ni kitu ambacho sio halisi. Kuna sehemu nishawahi kusoma wamefanya research, wanasema kwenye jambo lolote unataka kulifanya, hata kama jambo moja tu, zile hofu unazokuwa nazo, hii jambo litaenda hivi au itakuwa hivi. Tuchukue baba Penueli, hii Penueli itafanikiwa kweli? Mbona michango haijaisha? Wewe iandike. Mbona fulani kama hajaje? Wewe iandike. Ziandike zile sababu zote. Ikifanikiwa Penueli, utakuta zaidi ya nusu ya zile hofu zako wala hazikutokea. Wala hazikutokea, zaidi ya nusu hazikutokea. Okay, kwa nini? Hazikuwepo. They are not existing. Zina exist kwenye akili yako ili zikuzuie wewe mwenye hizo nazo, ili usipige hatua, ili usichukue hatua ya kwanza, ili usithubutu. Na usipothubutu, imani yako Biblia inasema imekufa kwenye Yakobo. Biblia matendo imekufa. Kwa hiyo kama imekufa, mambo yote uliyoyaamini na kuyakiri na kuyaomba na kufunga yote yanashindwa kwa kitu kidogo tu. Okay, kwa hiyo ni kitu ambacho kama haki exist, na hii inaleta maana, inaleta maana kwa sababu Biblia inasema shetani ni baba wa uongo, si ndio? Kwa hiyo unaleta vitu ambavyo sio halisi halisi, ila uviamini kama halisi, alafu vikuzuie kwenda kwenye uhalisia. Hapo tumeelewana kweli? Ndio mara tatu. Haleluya. Yeah. Ndio maana Biblia imejaa neno usiogope. Biblia imejaa neno usiogope. Neno usiogope, watu wa theolojia wanatuambia imeandikwa mara 360 kwenye Biblia, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mara 360. Na siku kwenye mwaka ziko 365 au 366. Yaani kama vile kila siku Mungu anakuambia usiogope. Anajua hicho kitu sio halisi, sio halisi, usiogope. Mimi niko pamoja naye. Anakirudia sana, usiogope. Sitaacha yatima, naenda kuombea msaidizi kwa Baba. All the time anataka kukupa ujasiri kwa sababu anajua hatima yako ni rahisi sana kuzuiliwa na hofu. Usithubutu, usianze hicho kitu. Whether ni biashara, whether ni huduma, chochote kile. Kingine ambacho huwa kinawapa watu sana hofu, ile hatua ya kwanza ile. Hichi kitu huwa kinatokea. Mtu anataka ile perfection kwenye hatua ya kwanza. Sasa hichi kitu huwa ni kigumu kidogo. Anataka hatua ya kwanza aifanye vizuri sana. Kwa sasa ile Imagination, Kiswahili sio nini? Ile picha, ile taswira unayofikiria ya kile kitu kuwa perfect, hiyo ndio itakutisha. Hiyo ndio itakuletea hofu. Ila ungekaa na watu waliofanikiwa, tafuta watu waliofanikiwa ukae nao. Vitu havianzi hivi. Hata mimi kufundisha sikuanza hivi. Hatuanzi hivi vitu. Kwa hiyo usiogope hatua ya kwanza, usiogope kuthubutu. Si kufundisha vitu umeanza kidogo kwenye seli. Mpo kwenye seli, mpo familia moja au mbili, pale ndo unaongea, unachangia pointi, mtu anauliza swali, watu wanaanza kuona kama una kitu ndani yako, unakuja kwenye zoni, sijui kitu gani, mara kwenye vijana siku wamekuja 10 tu kanisani, ndo unafundisha hapa, yani ndo umeanza hivyo, sawa eh? Baadaye mkusanyiko mkubwa kabisa kanisa kama hiyo unaweza kufundisha. Lakini ungeiogopa ile hatua ya kwanza, ungetaka ile wanaitwaje watu? Kwa jina moja la Kiingereza wanaitwa perfectionist. Watu wanaitwa hivyo perfectionist. Yaani kila anachokifanya hataki dosari hata moja. Ni aina ya watu kwenye saikolojia. Na hao sasa ndo waoga sasa kuanza vitu kwa sababu ya hiko kitu. Sasa nataka nitoe mifano michache ya watu waliothubutu kwenye Biblia, alafu nitoe mingine michache ya kwenye mazingira yetu tu ya kawaida. Alafu hapo nitakuwa nimemaliza. Tukianza na Daudi. Daudi ukisoma kwenye Samueli wa kwanza 17 pale utapata story yake, sawa? Wakati anaenda kupigana na Goliati. Ile story ukisoma pale, Mungu akumwambia nenda kule alafu nitakuwa pamoja nawe, utapigana, utashinda. Haikuwa vile. Yamefika pale kwa kitu kingine, kupeleka chakula kwa ndugu zake. Then anakuta pale Goliati anawatisha wana Israeli na wanaogopa, unaona eh? Alikuwa anatumia, ndio hicho kwa kwambia hiyo hofu. Akawa anatumia hiyo hofu na lile jeshi la Israeli linashindwa kufanyaje? Kwenda kupigana na Wafilisti. Kuna maneno akawa anaongea yule Mfilisti pale ya kumtia mtu hofu kweli. Anambia Daudi, umekuja na fimbo. Kwa hiyo umenifikiria mimi ni mbwa ambaye kuja na fimbo. Nyama yako watakula ndege wa angani, unaona eh? Tambo tambo fulani pale za hofu. Daudi naye akamwambia maneno yale yale, akatumia yeye kinyume naye, anamwambia yeye kwamba wewe tena kumwambia vile vile kwamba mwili wako utaliwa na ndege wa angani na asema na wanyama wa mwituni, akasema vile. Kwa hiyo ukisoma historia ukitafakari unagundua hofu inatumikaje kama silaha, na wewe hautaki kunyamaza sehemu kama hiyo. Mtu ambaye anakuambia maneno direct kama hivyo, na wewe unataka umwambie sasa maneno kinyume chake, wewe useme kama Daudi alivyosema, kwa sababu Daudi alikuwa anaenda naye kwenye vita ya mwili. Wewe aseme neno la Mungu linasemaje kuhusu hilo jambo, sawa? Kwa mtu atakwambia, bwana Sadiki, unataka kuwa MC? Wewe Sadiki hauwezi bwana, wewe mpole sana. MC unataka mtu anachangamka changamka nini anasherehesha, wewe utaweza kweli? Sasa ukimpa jibu rahisi rahisi au ukikosa jibu hapo, ya maneno utachukua, ataingia ndani yako, atakaa, atazuia ndoto yako hiyo. Au utasubutu. Unachotakiwa kufanya pale, utafute namna tena mjibu katika jinsi ya roho, ndio utashinda. Sababu ya kawaida ataipinga kwa akili. Hiyo ukimpa jinsi ya roho hana cha kufanya kwa sababu yeye hana roho. Unataka kumwambia hivi, Mungu ni mfinyanzi. Mimi ni kazi ya mikono yake. Yeye ndo ananifinyanga. Atanifinyanga, atanipa huo usemi, nitakuwa MC mzuri. Hapo umemweza. Jibu kama hilo, hapo mjadala unaishiaga hapo hapo. Kama alikuwa anaenda ubishi, unaishiaga hapo hapo. Ila ukimwambia, bwana nitaweza bwana, mbona mjomba wangu aliweza? Hiyo mtaendelea kubishana. Mtaendelea kubishana, yaani ndoto yako haitatimia. Unajua watu mara nyingine anafanya biashara, amefungua frame hii hapa. Hii mentality si imetoka wapi? Alafu sio ya kweli. Anafikiri huyu jirani yake hapa mwenye frame pembeni, mwenye biashara kama ya kwake, huyo ndo adui yake. Hiyo sio lazima iwe hivyo. Sio lazima iwe adui yako. Kuna adui mmoja anaitwa hofu, ambaye sio lazima akae kwa watu unaowachukia. Yaani hofu inaweza kuwa kwa mtu unayempenda. Hofu inaweza kuwa kwa mtu unayempenda.
Ni ufunuo ajabu sana, nilikuwa namshangaa mtaarifa wakati naupata ufunuo. Kwa hiyo kwa mfano bwana nani hapa? Victor anaweza kaa rafiki yangu, sawa, yeye ni mfugaji, mimi ni mkulima. Nimeenda kuongea naye. Sasa nampa mawazo yangu mimi ya ukulima. Sasa kwa sababu ni mfugaji, unakuta kwanza ukulima kwanza uko ndani yake, haupendi. Labda aishafanyaga afa akapata hasara kwa aliuacha, akaenda kwenye ufugaji. Kwa hiyo mimi nikienda kuongea naye ataniambukiza nini? Hofu. Atanisimulia jinsi alivyofeli. Na anakuwa tu wataalamu, kwa hiyo anapamba, kwa hiyo anakuelekeza vizuri jinsi alivyofeli. Yaani anakuelekeza jinsi leo utakavyofeli. Yaani manabii hao ulimwengu wa giza, yaani anakuonyesha picha yako utakavyofeli itakuwaje. Unaona? Na rafiki yako. Lakini sasa katika ulimwengu wa roho tayari ni adui yako. Utakuwa wewe naye makini. Ndio linatimia ile andiko kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo tunatoka chemchem za nini? Za uzima. Kwa hiyo ukiamini, ukachukua, ukaweka akilini, ukaweka na moyoni, na wewe ghafla haupendi tena kulima. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hauendi kulima, lakini ilikuwa ndani yako mwanzoni, ulikuwa unaipenda, lakini hauendi tena kwa sababu hizo hofu umepewa. Kwa hiyo unahama kwenye kulima unaenda kwenye kitu kingine. Kwa hiyo umekimbia kusudi la Mungu. Kwa hiyo huku kwingine kufanikiwa kwako kutakuwa kugumu kwa sababu umeondoka kwenye nini? Kwenye ile kusudi. Ya, na kusudi la Mungu utalijua tu. Utachanga tu kitu fulani unakipenda tu. Alafu sio kila mtu anapenda. Yaani mimi napenda lakini Sadiki hapendi. Vita hakipendi kwa kitu. Lakini mimi nakipenda. Kimeingiaje kwenye moyo wangu? Yaani kitu tu sahihi, yani wala sio dhambi wala sio kitu gani. Na ni biashara fulani au kitu fulani kimeingiaje? Mungu anakiweka ndani. Ndio maana kwa vitu vingine unazaliwa tu unavipenda. Viko ndani yako. Vitu kama vipaji. Kama wale walikuwa wanacheza hapo. Mungu abariki sana. Wanaitwaje? Ni COG. COG. Kirefu chake ni? Yuko wapi washaondoka? Okay, kwa sababu mlango watu tuendelee. Kama wale unaona walipokuwa wanacheza vile. Kile ni kipaji. Na ni Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza, sawa? Kile ni kipaji Mungu ameweka ndani yako. Na vitu ambavyo vinalipa duniani ni vipaji. Kwa sababu kipaji tafsiri yake ni kitu ambacho Mungu amekeka. Sasa binadamu tunakosa value yake kwa sababu kimewekwa na Mungu, hakijawekwa na mwanadamu. Ndio maana wanatumia vipaji wanalipwa kuliko watu wengine wote katika tasnia zote. Wewe angalia mshahara unalipwa Messi, sijui Cristiano Ronaldo, unaonaje zile hela? Kwa sababu gani? Kipaji. Lakini taaluma tunapangiana. Daktari, umemaliza degree? Daktari amemaliza degree, mshahara wake ni shilingi, yani unajua kabla hata hujamaliza chuo ushajua mshahara wako. Unajulikana, upo kwenye document, yani uko documented. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo Daudi alishindaje pale? Alithubutu. Ujasiri. Alikuwa na ujasiri, akaenda akathubutu, akashinda. Na kuanzia pale hatima yake ibadilika. Na wewe uthubutu wako usisubiri, usiwe kama watu fulani hivi, yani kwenye maisha yao kufanya vitu wanasubiri kweli Mungu aseme, alafu Mungu mwenyewe kusema, tafsiri ya Mungu kusema kitu kama kwenye neno kipo Mungu amesema. Si ndivyo eh? Kitu kama kwenye neno kipo Mungu amesema. Mtu asubiri mpaka wote ndoto fulani hivi ndo aende akafanye hicho kitu. Haiko hivyo. Daudi Mungu hakumwambia kule nenda kuna Goliathi utapigana naye, nitakuwa pamoja naye afu utashinda. Hakumwambia hivyo. Yeye alipeleka chakula kwa ndugu zake, baadaye akaona yule mbona ni hofu tu ndo anawapa hofu, wanashindwa kupigana naye. Akakumbuka Mungu alipopigana naye, alivyokuwa anaenda naye katika kumua simba na dubu, akathubutu. Akapiga ile hatua ya kwanza, akathubutu, akaenda kwa mfalme kwenda kupigana naye na akashinda, na maisha yake yakabadilika pale. Kwa uthubutu una vita, lakini ndio una utukufu sana mbele. Yaani stage ya utukufu, stage ya uthubutu ndio yenye vita kuliko stage nyingine yoyote. Nilikuwa natafakari kuhusu uthubutu. Kwa kitu Mtakatifu akawa ananiambia. Akaambia kwa mfano, tukija kwenye mambo ya kiroho. Tukija kwa mfano kanisani, wewe unafikiri kwa nini sadaka ina vita sana? Kutoa sadaka. Unafikiri kwa nini ina vita sana? Naam? Kuna mpenyo na baraka wote, lakini vile vile Yaani sadaka utofauti wake ipo kwenye matendo. Ni kitu unakifanya katika mwili. Yaani unatoa hivi, unaenda, unaweka kwenye kikapu. Na unatakiwa uiachie, tayari sio ya kwako. Sababu watu wanafika kwenye uthubutu. Ile kuthubutu kwenda pale ndio vita ilipo. Unaona? Yaani kitu kama kinahusisha matendo, kwa sababu kiko mwishoni, kwa sababu matendo ndo stage ya mwisho kabisa katika kitu kudhihirika kwenye imani, kwa sababu umeanza kuamini, umeanza kuomba, umeanza kufunga. Sasa kwenye kukitenda kile kitu, aidha ni hiyo biashara au nini, pale ndo vita inakuwa kubwa, kwa sababu uko mwishoni. Yaani unavyozidi kukaribia mwishoni wa utukufu wako, ndio vita nayo inazidi kuongezeka. Yaani hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Amen. Kwa mfano tungefanya research moja katika wale wapelelezi 10 walioenda kupeleleza nchi ile ahadi. Ile ahadi wawili wakasema ile nchi ni njema, afu wale 8 wakawapa watu sana hofu kwamba sisi tulikuwa kama mapanzi kule. Wale jamaa ni wana wa Anaki, Wanefili, ni wakubwa na unaona? Sasa baadaye kwa mfano sema haikutokea. Kwa mfano ungewapa chance hawa wote waingie nchi ahadi, wale nani wangeweza kubaki? Wakasema siku bwana twende. Kwa nini unafikiri? Ni hofu. Wale wangeweza kubaki, ni hofu. Kwa mara nyingine hofu kumbe ni macho yako umeyaseti wapi? Unaangalia kitu gani? Alafu ukiangalia umetafsiri vipi? Kama umeangalia tu wale majitu, wale wanefili, ndo kila kitu unachokiona kwenye maisha yako ndo hicho tu. Hapo utafeli. Yaani kama unaona makwazo tu, ni kama mfano niliotoa mimi na vita kwamba nimeenda, yeye ananipa ubaya tu wa kilimo, sijapata sasa uzuri wa kilimo. Hapo utafeli. Ungepata na picha nyingine, ungefanyaje? Ungefanya maamuzi sahihi zaidi. Kwa hiyo katika picha yao waliona wale tu, Mungu hawakumweka katika picha. Kwa hiyo ndo hapo kufeli kwako ulipokuwepo. Lakini wale wengine waliwaweka hapa pembeni, wakamweka hapa na Mungu pembeni. Wakafanikiwa. Wakaona Mungu bwana ni mkubwa zaidi. Alitutoa katika mambo makubwa kuliko haya. Kuona tutapita. Haleluya. Naenda haraka kidogo. Wakoma Wafalme wa pili 7:4. Napenda hii mentality yao Wakoma walivyosema, wanasema tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaendea jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana, napenda huu mstari, alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha menendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme na Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wenye koma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi, wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Unaona sasa, wakoma ushindi wao ulikuwa katika kuthubutu. Hatua ile ya kwanza ya kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukienda kwa Washami ndo chakula kilipo, lakini kuna hapo watatuua. Lakini sasa haileti sense sisi kukaa ni tufe tu hapa, hebu ngoja nichukue hii hatua. Hii ndio mentality ambayo nataka vijana tuwe nayo. Hii ndio mentality ambayo mashujaa nataka tuwe nayo. Hii ndio mentality ambayo kila muamini nataka awe nayo. Kwamba kuogopa kwako wewe kufanya hiyo biashara kwa sababu utafeli, kwa sababu utapata hasara. Kwa hiyo mbadala wake nini? Umekaa unaangalia nani? Manchester United. Unafuatia UEFA, unafuatia ligi kuu. Sasa hiyo sio mbadala wake. Wewe umekataa kwa sababu kuna hasara. Kitu gani sasa unakifanya mbadala wake kinachokupa faida? Hakuna. Ni bora ungeenda kwenye kile kitu. Ungefanya kama wafanya wakoma. Kwamba kama nitapata hasara kwenye hiki kilimo cha matikiti, nitapata hasara sawa. Lakini ngoja nichukue hatua ya kwenda. Kama nilivyokuambia, utaenda afu utakuta hofu nyingi ulizokuwa nazo wala sio zitakazotokea. Yaani mpaka wakoma wameweka rekodi kwenye Biblia. Tunawasoma. Watu ambao hata Hawajakamilika kwenye afya, wakoma. Lakini tumewakumbuka kwa ajili tu ya uthubutu. Wewe una mikono miwili, miguu nayo yote, una akili, kijana, una nguvu, umeokoka, unampenda Yesu, una Roho Mtakatifu ndani, una ujasiri, yaani una vitu vingi, unaabudu Living Water. Eh? Transformation umesoma. Eh? Advance nao umesoma. Mapepo yote tumekufungua, umefunguka. Sasa yani kitu kidogo tu kimebaki, uthubutu tu ndio unakosa. Hallelujah. Amen. Sasa unajua kanuni za ulimwengu wa roho zilivyo, hata walio ambao hawajaokoka hapo duniani kama wakizifanya zinawaletea matokeo, hata kama hawajaokoka. Hii si kama unajua. Yeah. Zinawaletea kinachowafelisha ni hawazijui, kwa sababu hawazifuatilii, hawasomi Biblia, hawafanyi. Lakini kuna ukiangalia maisha ya watu wale waliofanikiwa, utakuta kuna kanuni fulani wanazifuata, afu kwenye Biblia zipo. Which means sisi tunamjua Mungu, sisi tunataka tufanikiwe zaidi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo utakuta kupata ushuhuda nyingi sana. Kuna mtu anaitwa Colonel Sanders, yule mgunduzi wa KFC, founder wa KFC duniani. Alifanya kazi we, akaja akastaafu mwishoni, alikuwa miaka 45. Mwishoni kabisa, tena kwa dawa kujinyonga, kwa shaka tamaa maisha, hajafanikiwa na nini, alikuwa ameachana na mke wake, yani kwa ameshafika mwisho wa akili zake, anataka kujinyonga. Ila akasema hivi, mimi katika vitu vyote duniani na kitu gani ndani bado ninacho sijakifanya. Nikifanya hicho tu, baada hapo sawa naweza nikajinyonga kama kitafeli. Sasa ndani yake alikuwa anapenda mapishi. Alikuwa anapenda nini? Mapishi. Akasema ngoja nifanye biashara nini ya kuuza kuku. Kwa akachukua kuku akawa anawakaanga. Ukifuatilia sura yake anasema anaweka vitu kama karibia 11 mle ndani, herbs tofauti tofauti. Anakaanga afu anauza. Akaanza kuuza kwenye foleni za magari. Unauza kwenye foleni za magari, baada hapo akaanza kugonga nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Baadaye watu wakashangaa, watu wanapenda sana zile kuku zake. Basi ndo akakuwa kuanzia hapo, hakujinyonga tena. Mwisho wa siku akawa bilionea kabisa. Bilionea kabisa, billions of dollars ile KFC. Maana baadaye ikaja teknolojia ya franchise, akafanya franchise. Kwa hiyo ikaenea duniani kote. Lakini ilikuwa ajue kitu kimoja tu kilichobaki ndani yake. Nini kingebadilisha maisha yake? Uthubutu. Alithubutu kwamba hebu ngoja kabla sijafanya hili, hebu ngoja nifanye hiki tuone. Yaani kama vile unataka kujaribu vile, si ndio? Ndio tunapokuwa kwenye maisha mara nyingine. Ndio maana kwenye maisha mara nyingine Mungu unakuta umepita nafanya maisha hivi, umepita majaribu mengi. Afu kila ukitaka msaada, kila unapotaka haupatikani. Umewahi kupitia hiyo? Kama hujawahi utapitia tu, usiwe na haraka. Yaani unakaa kwenye kona hivi, yule alikuwa anakusaidia kila siku, wote hawakusaidii kipindi hiko. Alafu kumbe Mungu kuna kitu fulani alikuwa anataka ufanye, ila ukifanye kwa sababu kwa msaada kwa huyu, ulikuwa unapata msaada kwa huyu, ulikuwa unapata msaada kwa huyu. Sasa wote hawapo hata mmoja. Unabaki wewe na Mungu. Alafu unapiga ile hatua na ndio Mungu alikuwa anataka upige. Ukishapiga ile hatua sasa unaanza kumuona Mungu. Unaanza kumuona Mungu. Unaanza kumuona Mungu. Ya, hii kanuni usipoelewa utalaumu watu. Utaona mbona hujanisaidia? Mbona hujanikumbuka? Mbona nipigii simu? Shati lake mpya kabisa kashindwa mimi kunipa 5,000 wakati shati jipya kabisa niliona lile kiatu kipya cha 200,000 mimi anashindwa kunipa 5,000. Unaona hiyo kanuni? Kumbe kuna kanuni fulani Mungu amekuweka eneo fulani hivi, anataka kitu fulani ufanye na ukufanye. Kwa anafunga ile milango ili uthubutu upige hiyo hatua. Hii mdangu unakaribia kuisha? Sikuangalia dakika nilipokuwa naanza. Unakaribia. Okay, ngoja nimalizie kidogo hapa, nitaenda haraka haraka. Kuna mbunge mmoja wa Kenya naye alimsikia kwenye uchaguzi, alikuwa ametoka tu kwenye atoka tu chuo kikuu, akaanza kufanya kampeni ya kugombea ubunge kule, sio anaita governor. Akawa anafanya kampeni na baiskeli. Nani alimsikia yule? Ulimsikia eh? Ya, na baiskeli. Anaendesha baiskeli, katoka chuo. Yaani baiskeli. Anaendesha baiskeli ndio anafanya kampeni hivyo, anaenda, si ni amani jimbo zima. Na alishinda uchaguzi. Na ametoka chuo. Hajafanya kazi yoyote. Sasa unasema una mtaji. Ya baiskeli hauna.
Si ni baskeli tu hapo. Si ni baskeli tu. Na sijui kama amekuwa ameokoka, sijui kama alikuwa ameokoka, sikufuatilia. Lakini ni ujasiri na uthubutu tu. Yaani nakwambia kuna utukufu mwingi sana unakuwa uoni uko mbele, alafu kitu kinachokuzuia kinakuwa kiko hapa. Lakini ukithubutu ukapiga ile hatua, utashangaa ni kitu gani ulikuwa unakikosa, utashangaa. Katika wanafunzi wa Yesu wale 12 walikuwa nao, walikuwa na tabia tofauti tofauti. Kama umesoma maandiko utakuwa umegundua. Kwa mfano Yakobo, yeye baadaye kuja kuwa kama ndo askofu, akabaki Yerusalemu, sawa? Yohana kwa namna fulani, kwa sababu alikuwa karibu sana na Yesu, Biblia akasema yule ampendaye, unaona? Hata nyaraka zake Yohana, ukisoma nyaraka za Yohana zimeandika sana upendo. Wa kwanza, wa pili na watu wa Yohana zimeandika sana kuhusu upendo kwa ajili hiyo. Sasa kuna Petro, ndio nilikuwa nataka nimzungumzie Petro, alikuwa tofauti. Alikuwa mtu wa kuthubutu Petro, kama umefuatia maandiko. Sawa? Ndio maana kwenye maji pale, walikuwa kwenye boti, walipomwona anakuja akafikiri mzimu, akasema kama ni wewe kweli, niambie nije. Petro ndo alisema vile. Akamruhusu Petro, ndo akaanza kukanyaga, akaanza kutembea. Alikuwa mtu wa action sana. Yaani mtu wa uthubutu, mtu wa kuthubutu sana Petro. Walipokuja kumkamata Yesu, pamoja na kwamba sehemu nyingine alikuwa anakosea, kama kuja kumkamata Yesu, yeye ndo alichomoa juu ile ala kumkata mtu sikio. Ni Petro. Yaani alikuwa yuko ready. Sio kama mnanielewa. Yaani yuko tayari kwenye kuchukua nini? Hatua. Baada ya Yesu kuondoka kwenye Matendo ya Mitume, wakati wanamponya yule alikuwa mlemavu, yuko pale mlangoni. Alikuwa Petro na Yohana. Nilisoma vizuri sana andiko nikaelewa. Alikuwa anatembea Petro na Yohana wanaenda, akawa anaomba. Petro ndo akasema, fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho nakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yaani alikuwa always anatafuta sehemu za fanya, kutake action. Ndio maana Yesu akasema, wewe nitakuombea, imani yako isitindike. Utakapokuwa imara uombee wenzako. Yaani imani, uthubutu unakamilisha imani yako. Kwa hiyo uthubutu unaleta matokeo kwenye maisha yako. Usiogope biashara, usiogope kilimo, usiogope chochote. Sababu binadamu hatufanani. Na neema iliyo ndani yako haifanani na neema mtu mwingine. Kwa hiyo kufeli kwa mtu mwingine kusikusumbue. Hallelujah. Okay, nimemaliza. Nataka niongee kitu kimoja tu, malize. Yaani nilikuwa nimeandika mambo mengi sana. Huu mfumo tulionao sasa hivi wa kiuchumi, ngoja nimalizie kwenye uchumi. Huu mfumo ambao tunao sasa hivi kwenye uchumi unaitwa Babylonian system. Ni mfumo wa Kibabeli. Sawa? Huu mfumo mimi naanzisha biashara yangu, alafu nakuja na kuajiri wewe, alafu nakulipa 200,000 kwa mwezi, alafu unafanya kazi kwangu. Basi, alafu ukistaafu sio unabaki kiinua mgongo kidogo hapo, sio kitu gani? Hivyo, huo ni mfumo wa Kibabeli, sawa? Ni mfumo fulani kandamizi of course. Na ukitaka kufanikiwa sana kwenye maisha yako, unataka uelewe huo mfumo, alafu ufanye kitu nje na mfumo au juu ya mfumo, naweza nikasema hivyo. Ya, mfumo wa kuajiriwa ni mfumo ambao unafikiri umetokea wapi? Ni mfumo wa Kibabeli. Babylonian system. Na unajua fulani unavyofanya kazi, kama wewe ni mfanyakazi kwenye mfumo haujakutengenezea mazingira uwe tajiri. Ndivyo ulivyo. Kwa hiyo wanaoelewa wanakaa upande mwingine kwenye kui-own hiyo biashara. Alafu yeye ndo anakuwa tajiri. Alafu yeye ndo anakuwa tajiri. Umeona? Kwa hiyo ningeelezea sana lakini ngoja nimalizie hivi kwamba nataka nikupe challenge uwe mtu wa kuthubutu. Kwenye uchumi, thubutu kufanya kitu cha kwako. I don't care ni kidogo kiasi gani, I don't care ni kikubwa kiasi gani. Wewe thubutu kufanya kitu cha kwako. Kama uza maandazi, I don't care, si chapati, nini, uza mkaa, cha kwako. Kama Pastor Brighton hapa ana duka lake la simu. Yeye mnamuungisha kweli? Unaona? Thubutu kufanya kitu cha kwako. Kwa sababu ukiajiriwa unamfanyia kazi yule mwajiri. Sasa hapo hata maombi unaomba kwamba Mungu akubariki, mimi nakwambia baraka zinakuja mpaka kwenye biashara yako, zinakuta umeajiriwa. Kwa hiyo zinakupandisha cheo mpaka karibu na bosi hapo. Ukishafika hapa, bosi ndo huyu. Hapa ndo mwisho wa baraka zako. Bosi utakuja kwa bosi hapa, utamuua. Na ukimua chukua mwanae aliyemzaa. Sawa. Kwa hiyo kama umeajiriwa, baraka zako ziko hapa, mwisho ni hapa. Ukishafika hapa basi. Kama Yusufu, baraka zimemfuata nyingi Lakini uko utumwani. Kwa hiyo itafanyaje? Zimempandisha mpaka kwenye waziri mkuu mwisho pale. Hawezi tena kuwa rais wa ile nchi. Kwa akaishia pale. Kwa hiyo mimi sijakwambia uache kazi. Afu tuelewane kabisa mashujaa. Sijakwambia ufanyaje? Uache kazi. Ila wewe thubutu kufanya kitu cha kwako. Kitu cha kwako ukifanya, Mungu akileta baraka kwenye maisha yako, kwenye kile kitu, panakuwa hamna limitation, sawa? Hamna mipaka, hujamwekea Mungu mipaka. Lakini ukifanya kitu cha mtu kuna mipaka. Hallelujah. Amen.